Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kutoka Tanga, maeneo ya Donge ambako tulizindua Masjidi Raya, leo hii tupo Kilimanjaro katika kijiji cha Upareni ambako Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami amekuja kuzindua Masjidi Istiqama ambao unapatikana hapa katika eneo la Kilimanjaro, mkoa huu wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi. Lakini si msikiti pekee ambao umezinduliwa, pia kuna madrasa katika eneo hili, madrasa ambayo vijana na wanafunzi mbalimbali watajifunza kuhusiana na dini ya Uislamu. Yapo mengi ambayo yamejiri katika uzinduzi wa hapa Moshi, kijiji cha Upareni. Nikukaribishe sasa ili uweze kuona yale ambayo yamejiri na ujionee namna ambavyo uzinduzi umefanyika. Langu jina ni Ramadhan Abeid.
Hayya 'alal falah.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia.
Nafikia kwa nani, kwa Elia.
إلا الله. فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والسماء وما بناها. صدق الله العلي العظيم.
والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي.
Dhanban maghfura. Bilkas ikhwanana fillah aljamiyati alkhairia, faurahibukum bitahiyatin ahliya wa hiya ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jamia. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye ametuneemesha neema nyingi na sifa nzuri na kutufanya bora juu ya viumbe wake wote kwa kujifundisha elimu na kuiweka wazi. Na rehma na amani zimshukie Bwana wetu Muhammad mwenye kupelekwa kwa mila bora na dini bora, na ziwashukie hali zake na sahaba zake ambao mifuko ya alama za imani na jua ulimwengu wa baada uliokwisha tangulia. Enyi kundi la mashehe, walezi wa roho na miili, na kina baba walio watukufu na kina mama walio wapendwa, hakika tumepata utukufu kwa kuhudhuria kwenu, pamoja na ambayo mmejikalifisha nayo, yote ni tabu za safari. Achilia mbali hayo kuhangaika kwenu katika kutafuta nauli, lakini mmechoka. Tunawatakia kwa Mwenyezi Mungu mahangaiko yenye kushukuriwa na dhambi zenye kusamehewa na kazi zenye kukubaliwa. Tunawahusu kwa haya ndugu zetu, kikundi kilicho cha kheri kinachojulikana kwa jina la Alwadud, chini ya uongozi wa ndugu yetu Sheikh Abdul Qadiri. Allah walipe kila la kheri duniani na akhera. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi taala barakatuh. Aljawab, hunalika ahadithun tadullu ala muhimmati talab alilm, faminha ma rawahu at-Tabraniyu wal Bazar qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ughdu aliman au mutaallima au mustami'an au muhibban ay lil ulamai wala takun khamisa fathalika. Wa minha ma rawahu Abu Nuaimin fil Hilya al-ilmu khazainu mafatihuha as-su'al ala fas'alu rahimakumullah fa innahu yujaru fihi arba'atun as-sailu wal-alimu wal-mustami'un wal-muhibbu lahum. Ndiyo, zipo hadithi nyingi zinazofahamisha juu ya umuhimu wa kutafuta elimu, na katika hizo hadithi ni hadithi aliyoipokea At-Tabraniyu na Bazari. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu mrehemu Allah na amuokoe, kuwa mwalimu au mwenye kujifundisha au mwenye kusikiliza au mwenye kupenda, yaani kuwapenda wanachuoni, wala usiwe watano ukaangamia. Na katika hizo hadithi ni hadithi iliyoipokea Abu Nuaimin katika kitabu kiitwacho Hilya. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, elimu ni hazina, funguo zake ni kuuliza. Basi ulizeni, kwani hakika mambo yalivyo hulipwa katika kuuliza muulizaji, mjuzi na msikilizaji, na mwenye kuwapenda wote hao. Hadha min bintikum Ummi binti Daudi ibn Mtera, wala lika wa antum bi khairi wa amni wa afiyatin insha Allah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu ala almustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mufti London, mjumbe baraza la ulama, Mheshimiwa katibu wetu wa mkoa, Mheshimiwa shekhe wetu baba yetu, Mheshimiwa kadhi wetu wa mkoa, Mheshimiwa muhsan na mfadhili wetu Sheikh Abdul Qadir, Mheshimiwa katibu wetu wa Moshi mjini, Mheshimiwa viongozi wa kata, Mheshimiwa katibu wa kadhi, Waheshimiwa walimu wa madrasa, itifaki ikiwa imezingatiwa, nirudi tena kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kubwa lilikuwa mbele yetu hivi sasa ni siku kwetu ya furaha, wakazi wa eneo hili la Kwamtera, kwa kuja kukabidhiwa nyumba hii ya ibada. Kwa kwetu sisi ni siku ya furaha. Kwa muda huu, kabla sijamkaribisha katibu wangu wa mkoa, nilikuwa naomba nimkaribishe Sheikh Abdul Qadir ambaye ndio mfadhili wetu na muhisani wetu, ili aweze kutoa neno, kisha nirudi kwa katibu wangu wa mkoa aweze kumkaribisha Mufti London kwa ajili ya kuzungumza inshallah. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, mashekhe mliohudhuria, ndugu wote mliohudhuria, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tumefika Kilimanjaro katika uzinduzi wa Masjid Istiqama na Madrasa Istiqama. Alhamdulillah, hadha tawfiq min Allah subhanahu wa ta'ala. Kufika kwangu hapa nilizungumza na mjomba wangu hapa Sheikh Abdullah, kaambia Sheikh, hebu angalia kama kuna maombi ya msikiti Kilimanjaro ili tuweze kujenga. Akaniambia naam, iko sehemu na wanahitajia msikiti, na alhamdulillah leo ndio tumefika katika uzinduzi wa msikiti huu. Huu ni msikiti nafikiria ni watatu katika Kilimanjaro unaojenga katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Baada tumejenga msikiti mwingine hapo Same na madrasa, na huu mwingine ni wa pili, na mwingine huko Machame. Tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukaweza tukafika hapa na tukaweza kuhudhuria katika uzinduzi wa huu msikiti na kukutana na mashekhe ambao hatukutegemea kukutana nao, lakini leo alhamdulillah kwa tawfiki zake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kukutana nao na tukakaa meza moja. Hadha kullu min fadli Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nawashukuruni. Mimi ni mtu naishi Oman na ni kiongozi mkuu wa taasisi ya Al-Wadud duniani, ambayo tuna project nyingi ambazo zinazoendelea duniani hivi sasa zikiwemo Tanzania, Kenya, Burundi, Uganda, Bangladesh, Nepal, Yemen na Oman kwenyewe. Na alhamdulillah tunashukuru kazi zinaenda vizuri, lakini kama tulivyosema nyumbani bado patabakia kwa nyumbani, na Tanzania ni nchi ambayo tulizaliwa na tulipoanza kusoma Qur'ani tumeanza kusoma hapa hapa. Na katika huu mkoa wa Kilimanjaro, mimi nimezaliwa katika mkoa wa Kilimanjaro. Marehemu babangu alikuja huku alihamia katika miaka ya 68 baada ya mapinduzi ya Zanzibar. Basi mzee alikuja akahamia huku na alifikia msikitini pale Masjid Riyadh, ndio sehemu ambayo alifikia pale na akapokelewa na akalala msikitini pale, na baadaye tena ndio akatafuta sehemu yake. Lakini Kufika kwake ilikuwa ndio pale, na ndio tukazaliwa sisi hapa katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Kwa hiyo hii katika moja katika historia yangu, ndio maana nakumbuka Kilimanjaro. Nawashukuruni sana ndugu zangu, na inshallah tuko pamoja katika project za Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala tuko pamoja pale patakapokuwa panahitajika, na Allah akatupa nguvu, basi inshallah tutajitahidi kutimiza yale ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajazakumullahu khairan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nitambue uongozi wote wa BAKWATA mkoa, wilaya, mfadhili hapa mwana Kilimanjaro, na nimemwona ndugu yangu kwa mbali kule, basi nimefurahi maana najua yuko nyumbani. Sina mengi ya kusema, na nimshukuru tu katibu na timu yake kwa mapenzi yao makubwa kutaka na mimi niwe sehemu ya kushiriki kwenye ufunguzi wa msikiti huu. Mimi nilipita kumsalimia, ratiba yangu ilikuwa nyingine, lakini aliponitaka kwenye hili jambo nikaona la kheri nisilikose, nimshukuru yeye na wengine kuhudhuria. Nasaha zangu ni fupi tu, lakini za kutufikirisha kwamba mwenzetu huyu na taasisi yake na wenzake kule wametujengea msikiti, wameweka madrasa. Wao kiupande wao wanayo matarajio ya kwamba kituo hiki kitakuwa ndiyo chachu ya kufundisha vijana wetu dini, lakini ndio pahala ambapo sisi wakazi wa hapa Waislamu tunakutana, tukitumie kwa namna nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Angependa yeye akirudi tena, kwa sababu yeye ni mwana Kilimanjaro, asikute kituo hiki alichokisimamia kimekuwa ndiyo chanzo au sababu ya magomvi na mafarakano kwenye eneo hili. Msikiti huu uwe ndo gundi la kutuweka pamoja, lakini tuutumie vizuri kwa kuhakikisha watoto wetu hawa wanasoma dini na sisi wenyewe tunasoma dini, ili tuweze kustawisha imani yetu. Hakuna kuona haya ukiwa hujui. Katufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule sahaba aliyoingia msikitini anaswali hapatii, Mtume anamwambia salli fa innaka lam tusalli. Alipofanya yule akaona kila akifanya hapatii, hakuona haya kumwambia Rasulullah, siwezi kufanya vizuri zaidi ya hivi, fa'allimni. Sasa na sisi ni hivyo hivyo, kama swala yako huijui vizuri, na hapa tuna imam, tuna mashehe, tumia fursa hii pia kujifunza ujue. Ukishajua fanya, ukishafanya fanya kwa ikhlas. Jambo muhimu, wazazi tutumie hapa vizuri kuwaleta watoto wasome dini. Sisi wenyewe tutumie kituo hiki vizuri, kisiwe chanzo cha migogoro na mifarakano, lakini iwe ndo pahala panapotuunganisha kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kwa namna anayoipenda na kuiridhia. Mwenyezi Mungu awalipe kheri wote waliofanikisha jambo hili, na sisi atuwafikishe kufanya anayoyapenda na kuyaridhia katika kituo hiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zaka wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Sadaqallahu al-azim. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuneemesha kwa neema mbalimbali. Miongoni mwa neema ni neema hii ya Uislamu kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, yoyote ambaye atakayejenga msikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Kwetu mtakia rehma na amani mtume wa kiongozi wa umma Saidina Muhammad pamoja na jamaa zake na sahaba na wote ambao wanaomfuatia kwa iman, kwa Kwa kazi kubwa na nzuri ambazo zinazofanywa katika dini ya Uislamu, wakiwepo mashekhe zetu hawa wahisani ambao wanafanya kazi hii. Shekhe wangu wa wilaya, mzee wetu, ilikuwa ina nafasi yake kusema neno, ameniomba nizungumze kwa niaba yake kwa sababu ya afya yake. Jambo kubwa ambalo shekhe angependa kulisema kwetu sote, kwanza kabisa ni kumshukuru muhisani wetu kwa fadhila kubwa ambazo Mwenyezi Mungu amemjalia, akaamua yeye kuungana na Waislamu eneo hili kwa ajili ya kujenga kituo hiki. Hili ni kudhihirisha mapenzi na imani kubwa ambayo aliokuwa nayo. Kwa hiyo shekhe anakushukuru sana na anakuombea Mungu aljazau lihsanu lilihsan, hayakuwa malipo ya wema isipokuwa ni wema. Kwa hiyo shekhe anakuombea Mungu sana kwa namna ambavyo umejitolea wewe na wale ambao umehusika nao kwa ajili ya jambo hili. Mwenyezi anakuombea sana kheri kubwa, na Mwenyezi Mungu akujalie afya na nguvu pamoja na mashekhe zetu na wale ambao wenye kuendeleza mambo ya kheri. Ndugu zangu wa eneo hili, maneno yaliyosomwa na msomaji yamezungumzia kwamba wale ambao wanaimarisha majumba ya Mwenyezi Mungu hawakuwa watu wengine isipokuwa ni wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Kwa hiyo ndugu yetu Muhsan amefanya kazi yake kwa maana ya kujenga. Maana imara kuna namna mbili, kuna namna ya kujenga na imara kwa maana ya kufanya ibada. Na ndio maana akaendelea mbele akasema waqama salata, kwamba tusifurahi kwamba umejengwa msikiti, tusifurahi kuwa imejengwa madrasa, bali tufurahi umejengwa msikiti na sisi tuingie ndani ya msikiti tufanye ibada, kuimarisha msikiti huu kwa ajili ya ibada, kama alivyosema shekhe wetu Sheikh Isa, mjumbe wa Baraza la Ulama, kwamba tuhakikishe tunaingia ndani ya msikiti hali ya kuwa tunajua tunachokifanya ndani ya msikiti. Yaani mtu asiingie msikitini kwa ajili ya kuleta vurugu au kuleta magomvi, hapana. Tuingie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na tuingie hali ya kuwa tunajua tunachokifanya. Mtume anasema swallu kama raaitumuni, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Kwa hiyo yoyote atakayeingia humu ndani aingie hali ya kuwa anaswali kama alivyoswali Mtume Muhammadi. Na bahati nzuri shekhe ametuambia imamu tunaye, walimu tunao, na madrasa hiki ndio kituo muhimu alichosema Mtume, alilmu hayatu alislam, elimu ndio uhai wa Uislamu wetu. Kwa hiyo wazazi tujitahidi kuhakikisha watoto wetu wanakuja madrasa. Mwalimu kazi yake ni kufundisha. Jitihada zetu na imani, kamati ya madrasa ipo, kamati ya msikiti ipo. Kwa hiyo hizi kamati sasa zishirikiane kwa ajili ya kuupeleka mbele Uislamu. Lakini tufahamu kuna adabu za msikiti, tuheshimu. Mtu asiingie msikitini na gazeti lake kwa ajili ya kusoma mambo ya mpira au kwa sababu ya siasa. Mara nyingi tunaona kwenye misikiti yetu, badala mtu akae msikitini akawa amenuia itikafu, akawa anasoma Al-Qur'an Al-Karim, analeta istighfari, anamswalia Mtume, utakuta mtu msikitini kakaa anachati. Tena mambo yenyewe hayana mafungamano yoyote na ibada, ni mambo tu ya kidunia. Kwa hiyo tutumie msikiti kwa lengo ambalo lililokusudiwa, ambalo si jambo jingine zaidi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kadhalika kwenye madrasa, wazazi na walezi tuhakikishe tunawapa ushirikiano mkubwa wa walimu. Mara nyingi tunamkabidhi mwalimu wanafunzi, alafu wazazi hatuna la kufanya. Kwa hiyo tuhakikishe tunapoitwa kwenye vikao kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu, tunashiriki kwenye vikao ili kuweza kutatua changamoto. Mara nyingine tunawalaumu walimu, mtoto wangu kakaa miaka mingi lakini hajui chochote. Wakati mtoto wako ana changamoto za kutohudhuria madrasa, mwalimu akifanya jitihada za kukuita wewe mzazi, auonyeshe ushirikiano wa yote. Tujitahidi muda ambao umeandaliwa kwa ajili ya madrasa, tuhakikishe watoto wetu wanakuja madrasa. Lakini tutambue sasa hivi mara nyingi watoto wetu wanabanwa na masomo ya shuleni. Kwa hiyo na imani walimu wenzangu, tutatumia mbinu mbadala. Wakati tuna changamoto kama hizi za muda kwa watoto, basi tuhakikishe tunatengeneza mazingira rahisi ya kuwezesha watoto wetu waweze kusoma. Kwa hiyo haya ni maneno ya shekhe, lakini mwisho kabisa kwa niaba ya Baraza Kuu la Islam Tanzania BAKWATA mkoa wetu wa Kilimanjaro, Tunampongeza na tunamshukuru sana muhisani wetu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameweza kuifanya katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, katika wilaya hii. Tunashukuru na tunatambua na tunathamini mchango wako. Sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA tunahakikisha kheri kama hizi tutaendelea kuzilinda na kuzisimamia ili ziweze kutimiza malengo na makusudio ambayo yanayotarajiwa kwa jamii ya Kiislamu. Tunakushukuru sana kama mwana Kilimanjaro na maeneo yako mengi kupitia ofisi yetu ya BAKWATA mkoa. Ukiwasiliana na katibu wa mkoa basi atakuonyesha maeneo mengine ambayo yana uhitaji mkubwa kwa ajili ya kuboresha na kujenga maeneo mazuri kama haya kwa ajili ya Waislamu waweze kuabudu, waweze kuisoma dini yao. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, akubariki, akulipe katika mema ambao umeweza kutufanyia. Lakini pia tumuombee dua sana Sheikh wetu Mufti London na Mufti Sheikh wetu wa wilaya. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki mashekhe zetu, aendelee kuwapa afya na nguvu, awajalie umri mrefu, na walimu wetu wa madrasa na wale wote ambao wanaoshiriki katika mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu awabariki. Na vijana wetu wa madrasa, Mwenyezi Mungu afungulie milango ya fahamu, milango ya kheri, waweze kumjua Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadi, ili tuweze kupata raia wema na waja wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. La ilaha Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisin lahu ad-din law kariha al-kafirun. La ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wa'ada. La
Omba dua ya akhi, mimi nilikwambia hali yangu si barabara. Naam.
على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ninaye imamu wa Masjid Istiqama ambaye ni mwenyeji wa eneo hili na ndio maana amekuwa imamu katika eneo hili. Hali yako bwana?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Hali ya Uislamu katika eneo lenu hili la Upareni ipoje?
Hali ya Uislamu wa watu wa Upareni, alhamdulillah, ni watu ambao wanajitoa na wanatoa ushirikiano katika masala ya dini, na alhamdulillah tunaendelea kushirikiana nao katika kila sehemu.
Taasisi ya Alwadud imekuja kujenga msikiti katika eneo hili. Mwanzoni nyinyi mlikuwa mnafanya ibada katika eneo gani?
Mwanzoni sisi tulikuwa tukifanya ibada katika msikiti mdogo ambao tayari tushauvunja baada ya kuja kujengewa msikiti huu hapa.
Labda una neno gani kwa taasisi ya Alwadud ambao ndio wafadhili na wajenzi wa msikiti huu?
Kwanza alhamdulillah rabbil alamin, niseme tu kwanza kupitia aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala in shakartum la azidannakum. Allah asema kwamba na anaapia kwamba tukishukuru Allah atatuzidishia. Hivyo kwa kushukuru kwetu sisi tunatarajia Allah atawazidishia Alwadud katika nguvu ya mali na fikra, Ili waendelee kutufaa kuanzia masala ya ujenzi. Tuna changamoto ya kujengewa nyumba ya mwalimu, hapo halijakamilika suala hilo. Tuna suala ambalo linatupaga changamoto katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kutokana na udhaifu. Wengi katika Waislamu hapa ni watu ambao wanapambana, lakini kutokana na uduni wa hali zao wanapitia changamoto nyingi katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo wanajibana na kujitahidi angalau wapate kubadilisha katika nini, katika futari zao, wakati wa kufuturu wajumuike na wenzao Waislamu msikitini, ili atakayekuja na mhogo wake aungane na aliyekuja na mchele, aungane na aliyekuja na tambi, hivyo ili wapate kuupitisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama na amani.
Hayya 'alal falah.